E bwana, taarifa zilizotufikia na kutoka katika vyanzo vya kuaminika vya klabu ya Simba Sports Club ni kwamba ile ndoa au mkataba wa kocha Pablo Franco dhidi ya klabu ya Simba Sports Club imevunjika rasmi siku ya leo. Hiyo ni kutokana na makubaliano ya pande zote mbili, lakini sababu kubwa zaidi inasemekana ni kupoteza mchezo wa dabi dhidi ya Young African pale katika dimba la CCM Kirumba na kushindwa kutetea kombe la FA, ambapo msimu uliopita klabu ya Simba Sports Club ilifanikiwa kupata kombe la FA, lakini pia kupata ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau mafanikio makubwa aliyopata msimu uliopita kufika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, lakini msimu huu imekuwa ndivyo sivyo. Hivyo basi hayo yamepelekea kwa klabu ya Simba Sports Club kumalizana na kutoa taarifa kwa umma kwamba wameachana rasmi na kocha Pablo Franco. Kupitia kurasa za mitandao ya kijamii za klabu ya Simba Sports Club kama Twitter, Instagram pamoja na Simba App, Simba wametoa taarifa kuelezea kwamba wameachana rasmi na kocha Pablo Franco. Taarifa inasema klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo, kocha Pablo Franco Martins. Katika kipindi chake kocha Pablo ameiwezesha timu yetu kutwaa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu, na katika kipindi chote cha kumaliza msimu kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola. Vilevile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro. Klabu inawatakia kila la heri kocha Pablo na mtaalamu wa viungo Daniel De Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja. BABRA Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, Mei 31, 2022. Bana, hiyo ndo taarifa ambayo klabu ya Simba wameitoa kupitia mitandao yao ya kijamii wakisema wameachana rasmi na kocha Pablo Franco. Je, kocha Pablo Franco kwa namna alivyoifundisha klabu ya Simba, mtazamaji wa chaneli yetu unaweza ukatoa maoni gani? Je, alikuwa akiifundisha Simba kama wana Simba walivyokuwa wanataka au kama falsafa ya Simba inavyotaka au alikuwa anaipeleka Simba chaka chaka chaka? Hapa una nafasi ya kutoa maoni yako, lakini pia unafikiri ni nani kocha mpya ambaye anakuja ndani ya klabu ya Simba? Tutaendelea kukusakia habari hizi kwa undani zaidi, tukujuze nani atakuja kuchukua mikoba hiyo, lakini wewe pia una nafasi ya kuchangia kocha gani ambaye unatamani atue ndani ya klabu ya Simba Sports Club kwa ajili ya msimu ujao. Hii